Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diva the Boss bwana akaweza kukizungumza baada ya Alikiba Alikay King huyu wa Bongo Flava kuwa ameachia ngoma yake ambayo inaitwa nini?
Mediocre.
Mediocre au sio? Mediocre.
Mediocre.
Yeah, ni ngoma fulani hivi ambayo iko vizuri mno, lakini sasa kwa ndani mle kuna mistari ambazo kwa kweli ametupia dongo bwana upande wa pili, na Diva the Boss ameliona hilo, na yeye kama Aziba anajiita mtangazaji wa kujitegemea,
Yani yeye ni yupo
mwandishi wa sio mtangazaji, mwandishi wa habari wa kujitegemea.
wa kujitegemea, asivyo yupo kwenye media yoyote. Japokuwa alikuwa Clouds kwa muda mrefu sana, muda wa miaka 11, na ameamua kuacha yeye mwenyewe kwa akili zake timamu. Kwa sasa hivi anachokifanya ni harakati huru, yeye habani na mtu yoyote, hapangiwi na mtu.
Yeah.
Kwa anachokifanya yeye anakijua yeye mwenyewe, kwa sababu amechagua maisha hayo na ameamua kuyaishi.
Yeah. Sasa Diva the Boss bwana kaweza kuposti ile ngoma ya Alikiba kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja kuandika ujumbe hapa ambao ni mrefu sana ambao unasomeka kwamba jamani, hii ngoma mpya ya Alikiba mnaionaje? Akauliza kwanza mashabiki kwamba hii ngoma mpya ya Alikiba mnaionaje?
Wanaionaje?
Akasema kwamba Mheshimiwa Alikiba kaachia kichambo heavy, kichambo cha kizungu, kichambo cha Yudism.
Da. Kwa haraka haraka hiyo ngoma yaani ukipita kwenye comment, hata ukipita kule kwa Alikiba, kuna watu ambao mashabiki zake wanamsifia kwamba si nini safi sana. Kuna wengine ambao ni mashabiki ambao wanahisi wenyewe wamepondwa, wanasema kwa hiyo unajua sana kuongea. Mimi tunaamini akija kukujibu jibu moja tu utazima. Umeona? Lakini hatujui ni nani kapondwa.
Lakini anasema Diva anasema kwamba Alikiba kaachia kichambo heavy, kichambo cha kizungu, kichambo cha Yudism.
Da, kimeenda chuo. Kwa kachamba vichambo ambavyo vimeenda chuo, vimesoma kabisa, vina bachelor zake. Unajua kaongea mle maneno mengi sana kiukweli, kaongea maneno mengi Alikiba, kaimba mambo mengi kwamba sisi tushakanyaga sana Ulaya, tushachafua sana kule, tushafika Marekani sana.
Anasema wewe hauchezi na dada zangu, mimi nacheza na dada yako na nini?
Sina na wachapa si na mkongoto juu.
Na anasema kwamba na mkongoto juu.
Unajua ni vichambo vya hatari, yani kajiachia, yani kama kujilipua.
Nimeona kuna comment hapa mmoja anasema kwamba kwa hiyo Diamond leo anatukanwa kisa Alikiba kudeti na Queen Darleen bwana. Kwa hiyo Queen Darleen alishatoka na Alikiba.
Watu inasemekana hivyo bana kwamba Alikiba kipindi unajua ndo walitoaga ile ngoma mara zamani sana, hakuna si mzuri zaidi ya ngumi, mwenye shepu nzuri zaidi, alikuwa ni Queen Darleen, alimshirikisha Alikiba kitambo sana kabla hata Diamond hajatoa muziki, hajaanza kuimba.
Okay.
Kwa hiyo Queen Darleen kwanza nilipowaonaga nikajua kwamba Alikiba na ni dada wanafanana na Queen, nikasema mbona wanataka kufanana, labda ni dadake, nikajua ni ndugu.
Ndugu.
Kumbe baadaye ndo kaja kajulikana yule bana ni dadake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mle alikuwa anacheza naye, anamshika, anafanyeje, na baadaye kaja ikasikika kwamba King Kiba aishaye kutoka na Queen Darleen kitambo sana kule siku za nyuma. Sasa unajua Alikiba ni silent killer, ni wale wauaji kimya kimya, ni masniper ambao wanakuwa inapigwa risasi lakini hausikii, kama vile mwenzako anasema unajua ndugu yangu bana, mnapiga story kumbe mwenzako kashaanguka kule kwa sababu hajasikia mngurumo sauti ya risasi haijasikika. Unasikia tu mtu unapiga, unageuka mtu ashakufa. Ndio kazi ya Alikiba. Alikiba ni silent killer, anatembea kimya kimya.
Ni maneno ya watu jamani.
Maneno ya watu kwamba ashatoka na Queen Darleen.
Kwa hiyo ndio maana Alikiba anasema sasa hauchezi na dada zangu ila mimi nacheza na dada zao na mkongoto juu.
Na mkongoto juu. Alikiba ametoa kama ni vichambo kwa yani kwanza vifichiki. Unajua yani mtu akiangalia akisikiza mara mbili mbili anasema ile jambo kama vile kaimba kwamba watu wanafanya wenyewe wanaongeza mazilo, sio nafanyeje, watu wanafanya mziki wanafanya skendo.
Kwamba
Umeona kama Ulaya ishachafua sana. Na hapo nilikuwa namsikiza Clouds anasema nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwenye kufanya collab na R. Kelly. Kama vitu vingi sana amejifunza kupitia collab aliyofanya yeye pamoja na R. Kelly. Kwa kipindi kile anakanyaga Marekani kitambo sana, kina Chibu bado. Unajua bana, of course sisi tuseme sana, tusije kuonekana sisi labda tuna timu fulani, sisi tunaimba mziki wa Alikiba ulivyokuja, kwa sababu kila mtu
Unaimba muziki au Unafafanua muziki.
Nafafanua mziki kama nilivyosikia, kwa sababu kila mtu kija ukipita kwenye page za Instagram nyingi walio post ile ngoma ya Alikiba wanakuwa wanasema ni kichambo kwenda sehemu fulani, kichambo kutoka kwenda sehemu fulani.
Okay.
Wengine wanasema Harmonize, wengine wanasema Diamond, wengine wanasema Jux. Kila mtu anasema la kwake. Unajua Jux naye kaishi mambele sana. Kama sisi shakanyaga sana kule. Mbona nikuta ni Jux kweli? Hatujui.
Huyu anasema kwamba Diva the Boss akaendelea kwa kusema kwamba ila yote ni mema. Si kazi yetu ni kuposti tu kupata hela za online, life goes on Thimusi. Anasema kwamba journalism world. Hapa anasema huhuhu. Anasema Diva the Boss TV ina mengi yanakuja ikiwemo show yangu ya naona hapa anatangaza Lakini anasema kwamba yote ni mema, sisi kazi yetu ni kuposti tu.
Anatangaza biashara zake. Yote ni mema. Ni kupost kinachokuja anapost. Kwa sivyo naona anamsupport Alikiba kwa namna hiyo sasa hivi. Ameamua kurudisha, amerudisha upendo wa kwanza kumsupport King Kiba.
Asupport, yani yeye
Anatangaza biashara.
ni mfanya biashara, ni mwandishi wa habari.
Sasa hivi Habagui si mtu yoyote.
habagui.
Kwa hata Nasibu akitoa au Diamond akitoa ngoma mpya.
So hapa hivi aliposti Zuchu anapigwa interview.
Okay.
Aliweza kuposti bwana Zuchu anahojiwa na nini, akasema yani mimi sasa hivi sibagui sichagui kitakachokuja mbele yangu.
kitakachokuja mbele yangu, maana sijui atakayenizika ni nani.
Lakini naona hapa pia ipo hii hapa.
Okay.
Zuchu alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue nzima ya Tanasha kuibiwa.
Na ile issue ile ya.
Akasema kwamba humbea huu nilishasema nitakuwa na posti kila kitu. Anasema kwamba ila mnaonitukana please acheni. Mi saa hii niko kiandishi wa habari zaidi, kijournalisti zaidi. Na anasema kwamba digital is life, you know. Anasema kwamba jamani hebu let's have a fun.
Yeah, tuburudike.
Unajua, alafu akasema kwamba spread love. Akasema kwamba mimi sasa hivi ni mtu wa kuleta kila kitu ili mradi nipate hela tu.
Kinachoendelea mtandao.
Anasema mimi nipate hela za digital, alafu nipate hela za matangazo. Manake kashaamua kujilipua.
Kashaamua sasa hivi yani atamsifia Mondi, atafanyeje?
Kila mtu.
Acha tuone.
Kila mtu.
Kwa sababu kaamua yeye na kashawaahidi mashabiki zake. Acha tuone itafikia wapi. Kwa ndio maana ameamua pita na King Kiba, akabidi aone kwamba Alikiba bana akatoa kichambo fulani ambayo kichambo chenyewe anakiona kimeenda UDSM. Kikapumzika kwanza kama siku mbili alafu kikarudi. Kapiga vichambo watoto wa Kariakoo huwa hawana ushamba. Ni hatari sana hiyo ngoma.
Sasa hapa naona comment za watu hapa ni nyingi. Kuna wengine wanasema kwamba ngoma ni ya kawaida sana, utopolo tu. Kuna wanasema kwamba du, umekamia kweli kweli kwenye kuimba majungu. Kakamia kweli kweli kwenye kuimba majungu. Sasa kwamba waambie dada zenu Kariakoo waje Ulaya, jibu lipo hapo hapo. Hapo ka kipande hapo cha Fresh.
Kamondi. Kwa ya.
Si fresh, eh?
Ilikuwa ni fresh au ile ngoma ile nyingine ile? Ni ile nyingine ambayo alifanyaga remix ya yule mshikaji si French Montana ile.
Okay.
Ndo
Sasa waambie dada zao
wa Kariakoo waje Ulaya. Afu anaimba tinka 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 tinka.
Ni hatari.
Anakwambia Diamond sojuaga anaimba ma hip hop nini, akijaamua kujilipua anajilipua. Acha tuone.
Sasa kwamba hiyo ngoma kichambo tosha kabisa kwa mtu akijielewa sawa, asipojielewa imekula kwake. Kwamba hicho ni kichambo kwa mtu tosha kabisa.
Anayejielewa.
Akikielewa sawa.
Okay.
Asipokielewa imekula kwake.
Fresh. Imekula kwake. Lakini ni kichambo cha kimataifa. Lakini kichambo kiko waziwazi, kiko nje nje.
Kwa maana yake kwa huyo mtu labda atakuwa tayari kashajielewa.
Kashaelewa au watu washamtaja, washafanyeje. Mwanangu sikie ngoma mwanangu. Wa Jux umepata ngoma mwanangu, Alikiba amekuponda. Wa Joh Makini umesikia umepata ngoma ya Alikiba. Oya mwanangu, Alikiba kakuchana kichizi. Wewe wangefanyaga ni wa Ulaya, Alikiba msikie. Kwa maana yake ngoma itafika kule kwa mhusika.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.